Karibu sana katika sehemu ya 14 ya simulizi iitwayo Hatima Yangu. Nakumbuka ya kwamba hii ni season 1, yani msimu wa kwanza. Na katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo Maira alikuwa ameshaolewa na Sani na alikuwa anaishi nyumbani kwa kina Sani, na alikuwa anakutana na vitimbwi kibao kutoka mama mkwe, lakini pia kutoka kwa msichana Patricia. Na hata siku hiyo alifanyishwa kazi nyingi za kuosha vyombo, kudeki, kufua nguo. Lakini Sani aliporudi, Mrs. Alhaji au Mama San alijaribu kumuonyesha Sani ya kwamba mwanadada huyo kashinda tu bila kufanya kazi yoyote akiwa anaangalia TV. Lakini Sani aliweza kuligundua hilo. Baadaye usiku alimfuata Maira na kumwambia kwa sasa asiangalie kuhusu mama wala kumhusu Sani, ila angalie juu ya mwanao ambaye yuko tumboni, asije akadhurika kwa tabia za mtu yeyote yule pale ndani. Nini kiliendelea? Basi twende pamoja katika sehemu ya 14 ya simulizi hii iitwayo Hatima Yangu. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni mwanadada Salma Ramadhan, na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari zake za simu 0676 168 548. Mimi ni Director ON na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa nambari zetu 0677 062 012. Twende nami pamoja katika sehemu ya 14 kuendelea kuburudika na simulizi hii nzuri kweli kweli. Palipambazuka asubuhi na Maira aliwahi kuamka. Alimtizama Sani aliyekuwa bado kalala. Ngoja nikamwandalie chai kwanza. Alitoka nje ya chumba kile na kuelekea jikoni, na hapo alikutana na Patricia. Unafanya nini? Aliuliza Patricia. Nimekuja kumwandalia Sani chai. Ungeendelea kufanya tu usafi wa nyumba na vyombo hivyo hapo. Ungeendelea kufanya usafi wa nyumba na vyombo hivyo hapo nilivyovitumia. Mimi namalizia kuandaa chai hapa. Sawa, alijibu Maira na kuelekea kwenye vyombo. Maira alifungulia bomba la maji na yalikuwa ya baridi sana. Nini? Aliuliza Patricia. He, maji ni ya baridi. Ngoja nipashe kidogo ya moto. Tumia hayo hapo, yaliyo kwenye sufuria hapo. Ni ya moto? Aliuliza Maira. Ndiyo, alijibu Patricia, na Maira alitaka kuyachota. Oshea topo ndani ya sufuria. Sawa, alijibu Maira na kuchukua kibakuli kisha akakiingiza ndani ya ile sufuria. Hapo hapo ilisikika kelele. Nini? Aliuliza Patricia akiwa na tabasamu. Kuna nini hapa? Aliuliza Mrs. Alhaji aliyekuwa ametoka ndani ya chumba chake. Si huyo mkwe wako kachemshia maji hapa aoshe vyombo na shangaa napiga kelele asubuhi yote saa 12, alijibu Patricia. Kwa nini unasumbua watu asubuhi yote hii? Mama, sio hivyo. Patricia ndo aliniambia kwamba nioshe vyombo maji haya. Kumbe alikuwa ya moto kiasi hata kuniambia, alijitetea Maira. Na kujua wewe unamsingizia tu mwenzako. Kuna nini hapa? Aliuliza Sani. Si huyo mwanamke wako amebandika maji huko ili aoshe vyombo, kaingiza mikono yake yote kaungua, alijibu Mrs. Alhaji. Na kwa nini kuyapoza maji wakati najua kabisa umeyatoa jikoni? Aliuliza San na kumsogelea mkewe. Sikujua kama ni ya moto namna hii. Hem, nikakupe dawa, alisema Sani na kukaa nyuma ya Maira, kisha akamshika kiuno na kumtoa eneo lile. Umefanya vizuri sana na natamani hata ningeongezea ya moto maji. Mimi simpendi hata kidogo. Usijali mama, mimi nitakusaidia kufanya hivyo na nitahakikisha kuwa ataondoka hapa tu, alisema Patricia. Sani, aliita Maira. Unisamehe, alisema Sani akiwa anaendelea kumpatia matibabu Maira. Mimi sikuwa najua kuwa yale maji yalikuwa ni ya moto hivyo. Lala hapo, alisema Sani baada ya kumaliza kumpaka asali katika mikono yake. Sani, aliita tena Maira na kusimama alipokuwa amelazwa, kisha akamkumbatia Sani kwa nyuma. Samahani, sitarudia tena. Sijachukia wewe kutokujua kwamba ile maji yalikuwa ni ya moto, bali nachukia kwamba jana nilikwambia kwamba usifanye kitu chochote leo na ukafanya. Na sidhani kama nitaendelea kujifanya kwamba sijui kinachoendelea hapa ndani, kwa maana nimechoka vituko vyao, alalamika Sani. Samahani kwa kufanya kutovumilia hivyo vyote, alisema Maira. Mr. Grayson alikuwa nyumbani kwake na muda huo huo simu yake iliita. Halo? Nani? Sawa, alisema Grayson kisha akatoka mbali kidogo na pale alipokuwa amekaa na kwenda kuzungumza katika korido moja. Halo, Unasema we ni nani? Bibi, ulienda wapi? Mbona ulipotea? Wapi? Sawa, nakuja, nakuja. Alikata simu na kutizama kulia na kushoto kama kuna yeyote aliyekuwa amemsikia. Aligundua ya kuwa hakuna yeyote aliyekuwa amemsikia. Alitoka haraka haraka na kuondoka zake. Anaelekea wapi huyo? Alijiuliza Sara aliyemuona Grayson lakini hakumtilia maanani. Upande wa James alikuwa ndani ya ofisi yake pamoja na Patricia. Una uhakika kuwa kwamba nitaweza kumgundua? Ndio, we fanya hivyo. Fanya nilivyokuelekeza tu. Sawa, alijibu James na kutoka zake nje. Patricia alitabasamu na hapo simu yake iliita. Alikuwa ni Mr. Grayson anapiga simu. Upande wa Maila alikuwa nje ya ofisi ya kijana sana na hapo simu yake iliita na alikuwa ni mama yake. Halo. Yule mchawi ametoroka na anamfahamu Sara vizuri sana. Hivyo saizi maisha yake yatakuwa matatani. Na heri ya sisi alivyotusikia sauti zetu tu, tena tukawa tumeweka na chip ya kubadilisha sauti. Sawa, alijibu Maira kisha akamtazama Sani na kutabasamu. Wapi nataka kwenda tena? Mama ameniita nikamsalimie. Sawa, kuwa makini na uendeshe gari kwa mwendo unaotakiwa. Unajua kwamba upo na Sani wangu tumboni, umesikia? Sawa, alijibu Maira na kuanza safari ya kuelekea kwenye gari. Alipoingia tu alianza kuingiza funguo kwenye gari haraka haraka na Sani aliona hilo. Huyu mwanamke ananidanganya mimi. Mshenzi huyo. Analeta tena huku kwenye mambo yake. Sani aliwasha simu yake aliyoiconnect na gari lake na sehemu yoyote ambapo litaelekea basi anakuwa analiona. Aliingia ndani ya ofisi yake kisha akatoka akiwa na begi jeusi. Anaenda wapi huyo? Alijiuliza James na kuamua kumfuatilia Sani. Alipanda taksi na kuondoka zake. James naye aliingia ndani ya gari lake na kuanza kuifuatilia taratibu kabisa. Vipi, hapokei simu? Ndio, hapokei. Itakuwa labda wameshamtilia mbaroni, na kama alikuta simu ikiwa wazi, hii inamaanisha kuwa atakuwa amempigia simu Grayson. Kwa maana hamna mtu mwingine ambaye ana karibu na yeye. Mama, nitaenda nyumbani kwa Grayson kwa ajili ya kumsaidia Sara. Na wewe itabidi uendelee kutafuta maeneo ya hapa hapa jirani. Sawa, kuwa makini. Sawa mama, alijibu Maira. Kisha akaingia ndani ya gari na kutazama mavazi ambayo yalikuwa yako ndani ya begi lake. Aliwasha gari na kuondoka zake huku nako taksi ilisimama na alishuka Sani akiwa na begi lake, na James alitazama alipokuwa ameingia Sani. Kulikuwa ni msalani, hivyo alibaki hapo kumsubiria. Zilipita dakika mbili na alipotaka kwenda kumtizama alifungua mlango wa gari lake na hapo alimgonga kijana wa watu aliyekuwa akipita. Samani, samani, alisema James, na alipotizama mbele aliona taksi ile ikianza safari na aliomba tena samani, kisha akaingia ndani ya gari lake na kuendelea kulifuata. Sani alitoka nje ya kile choo akiwa amevalia mavazi meusi na kufunika uso wake na kapero yake. Kisha akamfuata yule kijana na kumpatia noti ya 10,000. Aliita taksi nyingine kisha akaondoka nayo. Maira alivalia mavazi yake meusi na alianza kuzama taratibu kabisa katika nyumba ya Grayson, na wakati wa sala alikuwa amefungwa katika chumba kimoja, mikono yake pamoja na mdomo wake, huku Grayson, Patricia na yule mchawi wakiwa wanamsubiria mno huyo mtu anayejiita Sam. Patricia hakutaka kuzungumza chochote kile, alihitaji watu wajue na waweze kujionea wenyewe. Nje alionekana Sani akitizama gari lake. Amefuata nini tena huku huyu mwanamke? Alifoka Sani na haraka haraka alianza kutafuta mbinu za kuingia ndani. Grayson, Patricia pamoja na yule bibi walianza kucheka baada ya kumwona Maira akiwa anakuja kwa kunyata bila kujua kuwa anaonekana kwenye kamera. Patricia alikuwa akishangilia kwani kumuona tu kwa umbo alijua kuwa ni Maira. Grayson alitoa ishara na Patricia akamwekea Sara bastola ya kichwa, kisha bibi akamwambia, tunahitaji umwambie aje hapa au tukufumue kichwa. Alitoa bandage ya mdomoni na Sara alipiga kelele akiita, Maira, u. Kabla hajamaliza kauli yake alizibwa mdomo. Sara alianza kuita kwa sauti na Maira hapo alishtuka na kutambua kuwa wakati anaingia hakucheza na kamera, hivyo zitakuwa zinamrekodi, na alionekana akisimama na kunyoshea bastola yake juu kisha akaiweka chini na kupiga teke akisogea mbali zaidi. Ana akili sana, alisema Grayson, kisha akamwambia, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Haya, ingia ndani.
Alisema Grayson na kuanza kumsukuma Maira ambaye bado uso wake haukuwa ukionekana kwani aliuziba. Alipoingia tu ghafla moshi ulitanda katika chumba hicho, na kabla hawajagundua nini kilichotokea alidakwa, huku Patricia na wenzake wote walidondoka chini. Sani alimvuta na kuondoka naye huku akiwa amemziba uso wake na kifaa maalum cha kutoivuta ile gesi ambayo alikuwa ameitupia pale ndani. Na baadaye alionekana Maira akianza kupepesa macho yake, na alipofungua tu pembeni yake alikuwa amekaa Sani aliyekuwa yuko serious kweli kweli. Maira alikumbuka mara ya mwisho alikuwa katika nyumba ya Grayson na akumbuke tena kingine. Alimtizama Sani na Sani alimtizama pasina kuzungumza chochote. Maira alianza kujichekesha. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 5, alijibu Sani na kuendelea kumtizama. Mbona nitizama hivyo? Kama vile nimefanya kosa kubwa. Yule mwanaume aliyekuleta na gari hapa nyumbani ni nani? Mwanaume? Aliuliza Maira, na alikumbuka kama vile kuna mtu alimdaka pindi alipokuwa akihitaji kuanguka. Ah, yule. Nilikuwa nikijisikia vibaya wakati naendesha gari hivyo, nikamwomba nisaidie kunileta nyumbani. Una uhakika? Ndiyo, alijibu Maira kwa wasiwasi. Sawa. Sasa unajisikiaje? Vizuri. Sani aliinuka na kuondoka zake, na Maira alichukua simu yake akapiga haraka haraka. Halo mama, vipi umempata? Hapana, mbona pokea simu takriban nusu saa? Vipi na huko uliko kwako umempata? Nilimkuta ndio, lakini sielewi kilichotokea, maana walinikamata, lakini kabla hawajanifanya chochote kile kuna mtu alikuja kunisaidia. Sasa hivi uko wapi? Niko nyumbani hapa. Na Sani mwenyewe ananiulizia nina uhusiano gani na huyo mwanaume aliyenileta mimi hapa nyumbani. Ni mwanaume ndiye aliyekusaidia? Mimi sikufanikiwa kumuona, lakini sana nimemuona. Sasa atakuwa ni nani? Mama, sijui, lakini inaonekana kwamba ni mtu mbaya kwangu, kwa maana amenisaidia na kunirejesha nyumbani, alijibu Maira, na mama yake alimwambia, hebu ngoja nitafuatilia swala hilo. Na vipi kuhusu Sara? Sijajua atakuwa katika hali gani sasa, maana walishamkamata tayari. Ngoja nitafuatilia hilo, wewe pumzika kwanza. Madam M alikata simu na Sani alirejea ndani akiwa na juice. Ulikuwa unaongea na nani? Na mama, alijibu Maira. Alikuwa anauliza kama nimeumia popote pale, alimalizia. Ah, mamako genius kweli yani. Kivipi? Si hujamueleza kipi kimekukuta njiani, lakini ameshajua kuwa ulikumbwa na tatizo? Sani alitabasamu na kumpatia juice Maira. Maira alitabasamu tu na kuamini ya kuwa amekosea kuzungumza. Mungu wangu. Sasa nitakuja kujua tu siku moja kama nisipokuwa makini kwa kweli. Grayson pamoja na wenzake walikuwa wamekaa huku wakiwaza, yani hakuna rekodi yoyote inayoonyesha huyu mtu kaingiaje hapa ndani. Alilalama, na inaonyesha kuwa huyu mtu ni mtaalamu wa kucheza na kamera, na ndio maana ameingia ndani, lakini hakuna kamera hata moja iliyomrekodi, alimalizia Patricia. Mimi nawaza tu Sara wamemchukua na wamempeleka wapi? Endapo Sara ataenda kutushtaki lazima tufungwe wote, alijibu bibi. Unajua hilo swala muhimu sana kwa sasa, kwa maana wakati Sara hawezi kwenda kituo chochote kwa kuwa hana ushahidi. Ila mnanishangaza kitu kimoja, yani mtu mmoja anaingia katika nyumba yote hii na hakuna mlinzi wala kamera aliyemrekodi. Mimi nataka niwaambie, Sam sio mtu wa kumchezea, na kama tunahitaji kupambana naye lazima tutumie akili sana, kwa maana ameweza kumfanya Sara akawa miongoni mwake. Nina mashaka hata hapa kati yetu huenda akawa na mshirika, alizungumza James, na wote wanne walianza kutizamana. Nini? Aliuliza bibi baada ya kuwa wote wamemgeukia yeye. Unajua ya kuwa wewe pekee ndio umeweza kukaa nao kwa takriban mwezi mmoja, na hakuna uwezekano wakawa wamekuacha wewe tena mpaka na simu, alafu ukaja hapa. Lazima kuwe na kitu juu yako, alisema James. Kitu gani? Lazima kuna kitu utakuwa wamekufanyia, na kama hawajaweza kufanyia basi lazima utakuwa umeshirikiana nao. Lakini mnatuchezea mchezo nyewe wote wawili, alimalizia Grayson. Nyewe wapuuzi wote, na mnaongea upuuzi mtupu, washenzi kabisa nyie. Hebu nipisheni hapa, alisema bibi na kuchukua kipochi chake, ila kabla hajafika mlangoni tu Kitu kizito kilimshukia kichwani. Alidondoka chini na kupoteza fahamu. Nice shot, alisema James na kumnyoshea kidole gumba mwanadada Patricia. Askari gani tena huyu anakuja kwangu asubuhi asubuhi? Alifoka Grayson na kutoka nje, na hapo alikutana na Dula. Si unajua kuna mwingine anaweza kusubutu kufanya hivyo tofauti na mimi, alisema Dula kisha akaa kwenye kochi. Unajua sija kukaa sana hapa, lakini sikuwepo karibia mwezi mmoja, na kwa kuwa nilikwenda kwa rais kwa ajili ya kuchukua kibali cha kesi ya Alhaji, kwani nilijua nikianza tu ungeweza kunizuia, lakini kwa sasa hivi hakuna mtu mwenye ruhusa ya kunisimamisha mimi isipokuwa rais tu. Kwa hiyo ni habari mbaya kwa upande wako. Sawa, nashukuru kuniletea habari mbaya asubuhi asubuhi. Unaweza ukaenda. Ah, nitaendaje bila chai bwana? Shemeji yuko wapi kwanza? Alafu kweli mbona kama sijamuona na nimekuja hapa saa nyingi kweli? Hayo hayakuhusu. Hebu toka nje. Grayson aliamka na kabla hajaondoka Dula aliuliza mfanyakazi mmoja, Sara yuko wapi? Sijamuona tangu jana, alijibu. We mpumbavu, alifoka Grayson na mfanyakazi yule aliondoka. James alikuja. Kuna shida gani? Mbona makelele asubuhi asubuhi? Aliuliza. Wow, bondia maarufu barani Afrika, Bwana James. Unajua, nimekuja kuzungumza jambo la muhimu sana na kaka yako hapa, ila sijamuona shemeji yako, alijibu Dora. Wewe anakuhusu nini? Hebu toka hapa, alisema James na kunyosha mkono wake kwa ajili ya kumsukuma, lakini alimkwepa na kumkamata mkono kisha akauvilingisha. Hivi kweli wewe ndio ulikuwa bondia wa Afrika? Aliuliza Dula, na ghafla James alijitoa kisha akamkunja mkono na kumpigisha magoti. Natumaini hapo jibu umelipata. Niachie bwana, alisema Dula, na aliachiliwa. Aliinuka na kumtizama James ambaye alimuonesha ishara ya aende nje. Dula aliondoka zake nje, lakini aliondoka akiwa na mashaka ni ya wapi alipo Sara. James, na mkaka, Sara inabidi apatikane, la sivyo hatutaweza kuachwa salama na huyo askari mshenzi. Sawa kaka, alijibu James na kuondoka zake. Mimi ndo ninayepaswa kuwathibitishia watu kwamba Maira ndiye Sam. Wakati huo naye Maira alipita na Patricia alipomuona alisimama kwenye njia yake. Yaani una bahati sana. Kila ninapojaribu kumkamata Sam unatukimbia. Vipi, mama yako ndo alikuja kukusaidia si ndio? Aliuliza Patricia, na Maira alivuta pumzi ndefu kabla hajamjibu. Na aliingiza mkono wake katika sehemu ya kifua iliyobaki wazi na kutoa chip recorder, kisha akawa anaongelea akiwa ameishika mkononi. Patricia, kwa nini unanisingizia vitu ambavyo sivifahamu? Na kila siku unaning'aniza mimi kwamba nikubali ya kuwa mimi ndo Sam. Kwani huyo Sam ni nani eti? Mimi najua tu hizo ni ila zako kwa kuwa nimeolewa na Sani. Lakini tafadhali niache kwa amani sasa. Maira alipomaliza kuongea hivyo alimrudishia katika kifua chake, kisha akamtizama kwa dharau na kucheka kidogo, alafu akaweka sura ya Patricia na kumnyeshea kidole ishara ya onyo, kisha akaondoka zake eneo lile. Patricia alitoa kile kichipu rekoda na kukitupa chini, kisha akakanyaga mbele yake, na aliona viatu vya kiume, na alipotazama machoni alikutana na Sani. Huyo Samu ni nani? Aliuliza, na Patricia alirudi nyuma kwa uoga. Kuna shida gani? Mbona unarudi nyuma? Samu ni nani? Aliuliza tena na kuanza kumsogelea Patricia kwa ukaribu zaidi. Patricia alisogea na kusogea na hatimaye aligota ukutani, na Sani alimfikia kisha akamuuliza, Sam ni nani? Alijibiwa nyuma yake, ni muuaji. Alikuwa ni Dula. Samahani kwa kuingilia mazungumzo yenu, ila Samu ni muuaji na anatafutwa na jeshi la polisi. Sasa kwa kuwa nyinyi mnamuongelea mtu hatari kama huyo na anayetafutwa na jeshi la polisi, ningependa niongozane nanyi katika kituo cha polisi kwa ajili ya kunipa maelekezo machache ya kile mnachokifahamu kuhusu Sam. Nini? Aliuliza Mzee Alhaji aliyefika eneo lile. Mwanangu, mimi na mke wangu hajui chochote kinachohusiana na huyo muuaji ambaye anajiita Sam. Mzee Alhaji, bora umefika kwa wakati, maana na wewe pia tunakuhitaji, kwani kuna tukio hukuweza kuelezea juu ya kifo cha mmeo. Tukio gani? Ulitoka ndani dakika 30 kabla ya kifo chake. Hivyo tunataka kujua ulienda wapi kwa dakika hizo na kwa nini uliogopa jeshi la polisi. Alijibu Dula, na hapo hapo alimuona Maira. Hello Maira, yani surprise kubwa sana leo. Watu wote wanahitajika kituo cha polisi na waona hapa. Yaani mbele ya macho yangu. Kituo cha polisi? Aliuliza Maira. Ndiyo, kwa sababu wewe ndo shahidi wa pekee aliyepigwa na Sam kwa siku ya kwanza tu mimi nilivyoingia katika hiyo ofisi.
Na alijibu Dora. Ya, sina kumbukumbu kama niliandika maelezo hayo. Ukweli ni kwamba kuandika maelezo, lakini watu waliyasikia yale ulikuwa unaongea mdomoni mwako, alijibu Dora. Watu? Aliuliza Maira na kuuliza. Watu gani? Mimi, alijibu Sani, na Maira alinyamaza kimya. Mimi sikusikia kitu kama hicho, alimalizia Sani, na Maira alishusha pumzi ndefu. Eti mama, wewe ulisikia? Sikusikia. Patricia? Aliuliza, na Patricia alimtizama kisha naye akajibu kwamba sikusikia. Dura alimtizama na kutabasamu. Sawa, ila mimi nilikusikia. Hivyo utaongozana nami kituoni. Upumbavu gani huo? Alalamika Maira, na Madam M alimtizama mwanae kisha akamshika mkono. Usijali, nitakuwa karibu nawe. Hakuna chochote kitakachokutokea. Walifika wote kituoni na Maira alikuwa mtu wa mwisho akiwa na mama yake. Na kila alipojaribu kupiga hatua mbele alianza kukumbuka baadhi ya matukio ya kupigwa na maji mengi katika mwili wake, kupigwa marungu katika sehemu zake za mwili na kupigwa shoti za umeme. Alishindwa kutembea kwani matukio yale yalijirejea kwa kasi na alianza kupiga makelele ovyo ovyo akiwa nje tu pale. Maira, Maira, aliita Sani, na haraka haraka alirudi nyuma na kwenda kumuuliza Maira. Maira, Maira, una shida gani? Watu wote waligeuka nyuma na kumshangaa, na baadhi ya polisi walianza kutoka nje kutizama ni kitu gani kinaendelea nje ya kituo cha polisi. Kelele zilizidi na Sani alijitahidi kumnyamazisha lakini alishindwa, na wakati huo machozi tu yalikuwa yakimtoka Madam M. Sikuua mimi, wananisingizia, sikuua. Sani aliita Maira na kumshika. Sikuua mimi, wananisingizia tu, sikuua mimi. Mimi sikumuua waziri. Nani? Aliuliza Dora, na kabla hajajibu tena Maira, Sani alimbinya mshipa wa fahamu na kuzimia pale pale. Maira, Maira, alimbeba kisha akafungua mlango wa gari na kumuingiza ndani. James naye alipanda na Madam M, huku Patricia na Miss Alihaji walianza kujiuliza, waziri? Nao haraka haraka waliingia katika gari moja na kuelekea uelekeo walikokuwa wameelekea wengine. Maira alitundikiwa drip na dokta aliingia ndani. Vipi hali yake? Yuko vizuri. Na mtoto? Aliuliza San, na Patricia pamoja na Miss Alihaji walishangaa. Mtoto wake pia yuko vyema tu. Ni kwa nini mnampeleka sehemu ambayo anaogopa? Presha yake imepanda sana na mngeweza kumpoteza kama mngechelewa dakika 5 tu. Huyu mama mjamzito, embu mfanyeni awe mbali na vitu ambavyo vinamuogopesha pamoja na habari za kumshtukiza. Sawa daktari, alijibu Sani na kumtizama Maira aliyekuwa bado amezimia. Wote kwa sasa na wahitaji nje ili mgonjwa apate kupumzika, alisema daktari, na wote walitoka nje. Nafikiri usije ukaongea neno lolote la kipuuzi na usije ukajaribu kufanya upuuzi wowote ule tena, kwa maana nikimpoteza mke na mtoto wangu na wewe nitakupoteza, alisema Sani ambaye hakutaka kumwacha Dula aongee chochote. Maira hapatani na vazi lolote la kipolisi, hivyo naomba usije ukaja kumhoji kama umevaa nguo za kiaskari au kampeleka katika kituo cha polisi, alisema Madam M, na Dula alikubali. Nilikuwa naomba radhi, sikujua kama ingetokea lii. Bwana Sani, naomba radhi kwa kilichotokea. Hii ni kama ajali kazini tu. Lakini Maira alisema kwamba hajamuua waziri. Waziri gani huyo? Aliuliza Dura. Mwanangu alikuwa katika eneo la tukio alipouliwa waziri wa nchi ambayo tulikuwa tunaishi. Alikuwa amefuata dawa kwani kipindi hicho mimi nilikuwa naumwa sana. Na ulikuwa ni usiku mkubwa wenye mvua nyingi na hakuweza kurudi kwa siku 28. Siku zote hizo alikuwa chini ya upelelezi mpaka pale alipopatikana wauaji, na yeye ndipo aliporejeshwa nyumbani akiwa na majeraha mwili mzima. Tulihama nchi hiyo na kuhamia nchi nyingine. Alikuwa na miaka 19 lakini walimpatia adhabu zote ambazo waliona ni sahihi kwa upande wao. Maira aliathirika kisaikolojia. Mpaka sasa akiona vazi lolote la polisi husema tu mimi sikumuua waziri. Alimalizia Madam M, na hapo hapo ilisikika sauti ikiita Sani. Alikuwa ni Maira aliyeamka kutoka kitandani na Sani alimfuata. Unajisikiaje? Nataka kwenda nyumbani. Sani alikumbuka nje ya hospitali palikuwa na baadhi ya maskari, hivyo alivua tai yake kisha akamfunga Maira macho na kumbeba huku akiondoka naye eneo lile. Madam M alimfuata na Patricia pamoja na Mrs. Alhaji walibaki tu wakishangaa. Dokta, wanamtorosha mgonjwa, alizungumza na simu moja aliyekuwa akileta dawa katika chumba cha Maira.
Alionekana Maila akiwa kitandani huku Sani akiwa pembeni yake na watu wengine wakiwa wamesimama. Sani, hebu njoo kidogo hapa tuongee, alisema Mrs. Alhaji, na Sani aliinuka kutoka kitandani kisha akamfuata mama yake. Unajua pale sija kuelewa. Maira ana mimba? Aliuliza Mrs. Alhaji. Ndiyo, ni mjamzito, ila kwa sasa atakuwa kama na mwezi mmoja tu. Sasa ukampaje mimba Maira? Na mimi simpendi huyu mwanamke, aliuliza Mrs. Alhaji, na hapo pakajishtukia. Na maanisha ulimwoa akiwa tayari ana mimba yako? Ndiyo, nahitaji kwenda ndani, alijibu sana kuondoka zake. Mrs. Alhaji alitazama pembeni na ikionekana mwenye mwingi wa hasira. Palipambazuka asubuhi na Maira alipofumbua macho yake alikutana na uso wa Sani uliokuwa ukimtizama. Sani, aliita Maira na kutabasamu. Umelala vyema? Ndiyo. Na wewe? Ndiyo, alijibu Sani, ila Maira alipomtizama aligundua macho ya Sani yana tofauti. Wewe mbona kama hujalala? Aliuliza na kuinuka kisha akakaa vizuri kitandani. Unajua, nimejikuta tu pamekucha, ila nilikuwa nikikutizama kwa uzuri wako tu usiku kucha na bado sikuishiwa hamu ya kukutizama. Yaani wewe, hebu sogea hapa, alisema Maira. Sani alijisogeza karibu na Maira kisha Maira akaandaa mapaja yake. Laza kichwa chako hapa. Laza kichwa chako hapa. Sani alifanya kama alivyokuwa ameamriwa na mkewe. Panda vizuri kitandani, usining'inize miguu chini. Sani alivua viatu vyake kisha akapanda na kulalia mapaja ya mkewe. Haya, fumba macho. Lakini Maira, natakiwa niende kazini na bado kama ni saa moja hivi itimie saa 2. Nimesemaje? Haya, fumba macho. Maira, we. Nimesema fumba macho yako. Unisikie sio? Maira alitizama na kuiona tai, aliichukua kisha akamsimamisha kichwa chake na kumfunga macho yake. Mwanaume mbishi sana wewe. Usije ukaenda mahali sawa eh? Aliuliza Sani. Sawa. Nitakaa hapa hapa hadi pale utakapoamka. Vizuri, alijibu Sani kisha akamgeukia sehemu ya kitovu na kumkumbatia vizuri na kulala zake. Mnaenda wapi? Aliuliza Thabiti. Wewe na kuhusu nini? Alijibu Mrs. Alhaji aliyekuwa na Patricia. Nafikiri ni vyema kama mngetambua kuwa Sani anayatambua matendo yote mnayomfanyia mkewe na hata kuwa na huruma na nyinyi kama mke mzuri mkewe anayempenda, kwani amembebea mtoto wake kwa sasa. Na mngetambua tu ya kuwa nyumba nzima kwa sasa Sani amefunga kamera, na hiyo ni kwa ajili ya usalama wa mkewe. Sasa kama mnataka kuendeleza chokochoko zenu, endelezeni. Thabit aliondoka zake na Patricia alipotazama juu aliona kamera. Akatazama kibegi chake kidogo alichokuwa amekibeba na alimtazama Mrs. Alhaji aliyekuwa hana njia yote ya kufanya jambo walilokuwa wameamua kumfanyia Maira. Thabiti aliondoka zake na Patricia alipotazama juu aliona kamera. Alitazama kibegi chake kidogo alichokuwa amekibeba na kumtazama Mrs. Alhaji aliyekuwa hana njia yote ya kufanya jambo walilokuwa wameamua kumfanyia Maira. Alionekana Dula akiwa anafuatilia habari za waziri huyo aliyekuwa amesemekana kwamba Maira alimuua. Aliwatizama watu hao waliokuwa wakihusika na mauaji kwa umakini sana. Mbona haonekani kama ni wauaji ambao ni professional? Kwa sababu huyu waziri ameuawa na mtu ambaye ni professional, kwa sababu ameumia sehemu ambazo asingeweza kupona kabisa. Alionekana Maira akiwa anatembea katika ofisi huku akiwa mwingi wa furaha. Alihisi kuna mtu amesimama mbele yake na alipoweza kupandisha macho yake kwa juu na kumtizama alimkuta akiwa na suruali ya kijeshi. Alidondoka chini na kuanza kujiburuta huku akianza kupiga kelele. Patricia alianza kumcheka kisha akaanza kumsogelea kwa hatua za taratibu. Wakati huo nao Sani alikuwa ndani ya kikao akiwa anaelezea project yake aliyokuwa akiunda. Sio mimi, mimi sikumuua waziri, alizungumza Maira, na hatimaye alirudi hadi alipofika mwisho wa ukuta na sasa alianza kugonga gonga huku akisema, sio mimi, mimi sikumuua waziri. Patricia alipiga hatua kwa ajili ya kumsogelea karibu zaidi na ilisikika sauti ya Maira ikiita, Sani! Sani alishtuka ndani akaona kuacha kile alichokuwa anakielezea. Sani aliwaona baadhi ya wafanyakazi wakianza kusogea eneo moja Na yeye alikimbilia eneo lile lile kwani alisikia makelele ya Maira, na alifika na kumkuta Patricia akiwa anainama kwa ajili ya kumsogelea karibu zaidi. Sani alimuinua na kilichofuata ni kibao katika shavu lake. Aliinama na kumshika Maira mikono aliyekuwa akishika kichwa chake na kujisogeza ukutani kwa kipiga kelele zake. Sio mimi, mimi sikubua waziri. Maira, aliita Sani, na Sani alifumbua macho yake na kumtizama Sani. Sani, aliita Maira na kumkumbatia kwa nguvu Sani. Uko salama, usijali, usijali. Hakuna chochote kitakachokutokea. Mimi niko hapa karibu na wewe. Sani aliinuka na Maira naye aliinuka huku akiwa amemkumbatia Sani. Tunaenda wote kwenye kikao, sawa eh? Punguza uoga. Embu vua viatu vyako. Maira alivua viatu na Sani aliinama chini kisha akavibeba. Kanyaga miguu yangu, alafu ficha macho yako katika kifua changu. Na usiyafungue. Maira alifanya kama alivyoelekezwa na walimpita Patricia. Mzee Aliaji alitabasamu kisha akasema, sasa utakutana nami katika hicho kikao. Alivaa kofia lake la kijeshi kisha akamkonyeza Patricia na kumfuata Juma, Maira na Sani waliokuwa wameshatangulia katika ukumbi wa mkutano. Maira alikuwa amekaa katika kiti kimoja na Sani alikuwa mbele akiendelea kuelezea project yake, na aliingia mama yake na wa kwanza kumuona alikuwa ni Sani. Mama, aliita Sani kwa mshangao kwani alijua kabisa kwamba mama yake asingeweza kuwa pamoja na Patricia katika swala la kumtesa Maira. Maira alipogeuka tu alimuona na mbio mbio alikimbia mpaka kwa Sani na kwenda kumkumbatia kwa nyuma huku akiyafumba macho yake. Umefumba macho yako? Aliuliza Sani, na Maira alijibu kwa kutikisa kichwa. Sawa, umefanya vizuri. Tuendelee. Kama nilivyokuwa naelezea kuhusu ujengaji wa nyumba sehemu za vijijini. Sani aliendelea kuelezea. Upande wa James, nimejaribu kufuatilia kamera zote za barabarani. Kwanza kama mnavyoelewa kwamba ziko chache, sijaona chochote, alizungumza James. Bosi, aliita mfanyakazi mmoja. Tumepata kitu katika chumba cha CCTV. James na Grayson waliinuka wote kwa pamoja kisha wakaenda kutizama hicho kitu walichokuwa wameambiwa kuwa kimepatikana katika CCTV. Muda ilipoingia hii taxi na kuondoka, ndipo dakika mbili tukio lilipotokea. Hivyo inamaanisha kwenye hii taxi ndio iliyomleta huyo mtu ambaye aliingia hapa ndani. Vizuri sana, hebu zoom plate namba za hiyo gari, alisema James. Na baadaye alionekana jamaa aliyekuwa na taxi akizungumza na James. Unajua juzi kwenye majira ya saa 6 hivi ulifika katika nyumba ya Mr. Grayson. Mr. Grayson ni huyo mheshimiwa? Ndio. Ndio maana basi hata sura yako siongeni, alisema dereva taxi yule. Naitwa James, mimi ndiye niliyejizolea ubingwa katika upande wa ngumi Afrika. Kweli karibu sana yani, karibu karibu. Juzi nilifika kwenye nyumba fulani hivi, kulikuwa kuna geti jekundu, alafu uzio wake umepambwa na rangi ya dhahabu. Ile jumba kubwa kubwa, alafu geti lake pia lina ng'ara fulani hivi. Kuna mteja alimfikisha mpaka hapo, nikajua ni kwake, kumbe ni kwenu. Kweli kuna watu wanaishi peponi aliyekuwa bado huko duniani aisee. Yule mteja yule mleta unamtambua? Wapi? Yule bubu. Alinipatia tu karatasi akanipatia na hela, mpaka namfikisha hapo hakuongea chochote kitu. Alikuwa jinsia gani? Aisee, sikumuelewa elewa, kwa maana alikuwa ameziba sura yake mpaka mikono. Alafu kama vile nilikuwa na wasiwasi naye, ila nikasema mwezi gani naibaga mchana. Vipi, aliwaibia? Hapana, lakini ukimuona unaweza kumkumbuka? Aliuliza James. Sasa nitamkumbukaje mtu ambaye sikumuona shekhe? Sawa, asante. Kwani ulimpakizia wapi? Katikati ya mji pale ambapo pako na cafeteria fulani hivi, alafu waga kuna vyoo vya kulipia pale. Alikumbuka ya kuwa Sani alishuka sehemu ile, lakini hakumuona akiingia ndani ya taksi, ila taksi iliwashwa na kuondoka. Na alipoweza kuifuatilia zaidi, ilisimama tena sehemu ya cafeteria na alimuona Sani akiingia ndani ya taksi, na baada ya hapo alielekea nyumbani kwake. Anawezekana akawa Sani au hivi alikuwa jinsia gani? Nakwambia baba, hata sauti sikusikia. Sasa ningejua jinsia gani? Alijibu dereva taxi. Sawa, nashukuru, alijibu James. Sasa picha moja basi, alisema dereva taxi yule. Walimaliza kupiga picha na dereva taxi alionekana anafikiria kitu. Nini unafikiria?
Nafikiri kuna kitu nilikiona katika mkono wake. Kitu gani hicho? Basi tutakuja kupata jibu katika sehemu inayofuata. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 15 na sehemu ya mwisho kabisa ya msimu wa kwanza, yani season 1 ya simulizi. Kumbuka season 2 unaipata kwa kulipia shilingi 4,000 tu, na unatuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kumbuka ukilipa sasa hivi utapata sehemu ya 15 na utapata jibu la swali hili kwamba ni kitu gani alichoweza kukiona. Je, mwisho wa siku wataweza kugundua kwamba anayewataabisha ni Sani na sio Maira, ambaye yeye Maira ndo tunamfahamu kama Sam ama Tabasamu, akiwa anashirikiana na mama yake. Lakini Sani anafanya mambo undercover, yani anafanya mambo bila kuonekana. Si Maira anayejua wala sio watu hawa wanaojua. Lakini inaonekana James ameanza kuelekea kupata ukweli juu ya mtu ambaye yuko nyuma ya hayo mambo kwamba ni Sani. Je, uhalisia na ukweli utapatikana wapi? Tukutane katika sehemu inayokuja, itakuwa ni sehemu ya 15. Na msikilizaji wako kumbuka kwamba ni mimi Director ON, na simulizi imeandikwa na kutungwa na mwanadada Salma Ramadhani. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 15. Asante.